Joan Fitness TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel yangu, karibu sana sana sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo naweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara ninapoweka video mpya. Well, na katika video ya siku ya leo nitajibu maswali ambayo mara nyingi huwa naulizwa. Kwa hiyo nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu. Kama kuna swali lako nitakuwa sijalijibu, please utaniwia radhi. Kwa mara nyingine nitajitahidi kujibu maswali mengi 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 zaidi. Okay guys. Ni muda gani unafaa kufanya mazoezi ili niweze kupunguza uzito kwa haraka? Okay, hili swali nimeshawahi kuulizwa, naomba nilijibu tena kwa mara ya pili. Ukiwa na nafasi fanya mazoezi, lakini unashauriwa kufanya mazoezi zaidi muda wa asubuhi. Tafadhali, don't get me wrong. Unatakiwa kufanya mazoezi muda wa asubuhi kama una nafasi ya kufanya mazoezi muda wa asubuhi, kwa sababu inaaminika kwamba ni muda ambao unakuwa una nguvu zaidi, ni muda ambao una uwezo wa kufanya mazoezi katika ufanisi mkubwa ukilinganisha na nyakati zingine zote katika siku. Lakini hii si lazima. Ukiwa na nafasi mchana, unaweza ukafanya mazoezi mchana. Ukiwa na nafasi jioni, unaweza ukafanya mazoezi jioni. Kwa hiyo kiufupi tu, fanya mazoezi pale unapopata nafasi, lakini kama una nafasi asubuhi inakuwa vizuri zaidi. Kwa wale ambao unakuta kazi yake inamhitaji amke asubuhi awahi kazini, hawezi akapata muda wa kufanya mazoezi asubuhi, basi jioni utakaporudi kutoka kazini, najua utakuwa umechoka, lakini jitahidi utenge dakika 20, 30, 40 za kufanya mazoezi, zitakusaidia. Na kwa wale ambao wanajua kabisa muda wa jioni hatapata nafasi, basi amka asubuhi, fanya mazoezi dakika 30, 40 kabla hujaenda kazini, itakuwa ni nzuri zaidi. Okay guys, swali lingine, kunywa maji vuguvugu asubuhi yaliyowekwa limau yanasaidia kupunguza uzito? Okay, kunywa maji ya limau au maji ya vuguvugu asubuhi hayana miujiza ya kukufanya wewe upunguze uzito. Narudia tena, hayana miujiza ya kukufanya wewe upunguze uzito. Chukulia mfano, umekunywa hayo maji ya uvuguvugu yana ndimu, yana limau vyovyote vile, baada ya nusu saa unakunywa chai yenye sukari vijiko labda viwili vitatu na chapati zilizotengenezwa kwa ngano iliyokobolewa tatu au hata mbili. Na ikifika mchana labda unakula zako ugali wa sembe, unakula na mboga zingine zozote zile zitakazokuwepo, iwe ni nyama, iwe ni mboga za majani, iwe mboga gani, lakini kumbuka umeshakula ugali wa sembe. Alafu ikifika usiku unakula zako wali maharage, wali na mboga zozote zile, au wengine wanaenda mbali zaidi wanakula chips mayai na soda, au wengine wanapenda zaidi kujifariji wanakula pilau na whatever. Vyovyote vile. Huwa nakutolea mfano tu wa siku moja ambavyo mtu aliyokunywa maji ya limau anakula kwa siku nzima. Kwa vyovyote vile, yale maji ambayo umeyanywa asubuhi hayana miujiza yeyote ya kukufanya upunguze uzito. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba jumla ya vyakula vyote ambavyo unakula kwa siku ndivyo vitakavyokufanya wewe ukapunguza uzito. Najua kwenye chakula ni changamoto, tena changamoto kubwa sana kwa watu wengi ambao wanahitaji kupunguza uzito. Unakuta anashinda asubuhi hajala, ikifika usiku anakula vyakula vingi, hakuna kitu umefanya. Angalia video nilizoelezea vyakula. Nimejitahidi sana kuorodhesha vyakula vingi ili upate uwanja mkubwa wa kuchagua vyakula. Kula mle mle katika vyakula ambavyo nimeviorodhesha, utafanikisha. Au angalia video ambayo nimeelezea diet. Nimeelezea kabisa chakula cha asubuhi, cha mchana, cha usiku. Lengo langu ni wewe ufanikiwe. Okay? Kwa hiyo usishangae kwamba una mwaka wa tatu sasa unakunywa maji ya limau na upungui uzito. Ujue ni vyakula ambavyo unakula ndio uchawi wako. Okay? Swali lingine, kwa mtu aliyejifungua kwa njia ya operation anaweza akapunguza tumbo kwa kufanya mazoezi? Ukijifungua kwa njia ya operation, Ukijifungua kwa njia ya kawaida, kama baada ya hapo utaendelea kula vyakula vinavyokufanya uongezeke uzito, haimaanishi kwamba wewe hautaweza kupunguza tena uzito. Au tumbo ambalo limekuja baada ya uzazi haimaanishi kwamba halitaondoka eti kwa sababu linahusiana na kujifungua au operation. Vyovyote vile, hamna mahusiano ya karibu ya kukuzuia wewe kuto kuondoa hilo tumbo au kuto kupunguza uzito kwa kufanya mazoezi. Ila hapa cha msingi ambacho natakiwa uwe nacho makini ni kama umejifungua kwa njia ya upasuaji alafu pakatokea shida, labda haujapona vizuri na nini, ndio uwe makini katika mazoezi ambayo unachagua kuyafanya. Lakini kupunguza uzito, kupunguza tumbo litapungua tu vizuri endapo utakula chakula sahihi na kufanya mazoezi sahihi. Hapa cha kuzingatia ni jiangalie wewe mwenyewe kwanza, unajisikiaje? Kama unajihisi uko vizuri sana, muone daktari, muombe ushauri kuhusiana na mazoezi ambayo unataka kuyafanya. Ila tu nikutoe hofu kwamba tumbo hilo litaisha. Litaisha kama utakula vizuri, kama utafanya mazoezi vizuri. Unaweza ukaanza tu kwa mazoezi ya kutembea, kadiri siku zinavyozidi kwenda, unakimbia kidogo, unaruka kamba kidogo. Ujizingatie wewe mwenyewe unajisikiaje. Usinisikilize sana mimi nikikwambia umejifungua kwa njia ya operation basi sawa, fanya mazoezi. Mimi sijajua operation yako ilikuwa katika kiwango kipi au inachukua muda gani zaidi wewe kuwa katika hali, yani kupona. Kwa sababu nikitaka kufuata utaratibu ni kwamba baada ya wiki 8 unaweza ukaanza kufanya mazoezi, inakuwa tu ipo vizuri. Tatizo linakuja ni kwamba sijajua operation yako ilikuwa katika kiwango kipi. Ila kuhusiana na kwamba tumbo litatoka au halitatoka, hapo ndo nakupa tu uhakika, tumbo litatoka, litaisha, ni mafuta tu, mafuta tu yana namna ambayo yanaweza yakabadilisha yakawa nishati yakaondoka yote. Kwa hiyo ni kutoe hofu. Swali lingine, kitunguu saumu kinaweza kikanisaidia kupunguza uzito? Kitunguu saumu kama nilivyoeleza katika maji ya limau ni kwamba tu kina compounds muhimu katika kusaidia safari nzima ya kupunguza uzito, lakini kinatakiwa kiambatanishwe na ulaji mzuri wa vyakula vyote. Kitakusaidia, lakini kama diet yako ya siku nzima iko vizuri. Chenyewe kama chenyewe, ukila chenyewe tu alafu ukaja ukapiga na mabia na masoda na masukari chin chin chichi siku nzima, usitegemee kwamba utapunguza uzito kwa sababu umekula kitunguu saumu peke yake. Okay guys? Ya, nadhani tunaelewana kuhusiana na hili. Au kwa kifupi tu niwaambie, hamna kitu kimoja au chakula kimoja ambacho chenyewe kama chenyewe peke yake kitasimama kukufanya upunguze uzito, kitasimama kukupatia wewe six packs. Ha? Hamna. Ni jumla ya vyakula vyote, jumla ya mambo yote ambayo unayafanya kwa siku nzima. Nadhani hapo tunaelewana wapenzi. John, naomba nikuulize. Okay, I'm here na kusikiliza. Nimekuwa nikifanya mazoezi kwa muda mrefu na nimefanikiwa kupunguza uzito wa kilogramu 10, lakini kila nikikaa nikienda kupima nakuta uzito unaongezeka kwa haraka. Sijajua ni kwa nini, naomba ushauri wako. Huyu hajaniambia amepunguza hizo kilogramu 10 kwa muda gani. Uzito unapokuwa unarudi kwa kasi au uzito unapokuwa unaongezeka pale baada ya kupungua, ni kwamba hujafanikiwa kumaintain chakula chako, kwa sababu kuna mtu anahisi labda akishapunguza uzito, nimeshapunguza kilogramu zangu 20, sasa hivi na 60, sina shida. Unajua kitakachotokea? Huo uzito unatakiwa uendelee kumaintain kwa kula vizuri. Usije kazani ukishafanya fanya tu muda mfupi then unarudi tena kwenye burger, pizza na vyakula kula yako ulivyo umezoea kula. Bado una kazi ya kuendelea kumaintain. Sema tofauti ni kwamba so kufuata diet yani ile strict, yani kufuata mpangilio asubuhi Ni kuchagua tu vyakula vizuri. Hapa umeona kuku wa kukaanga, hapa kuna kuku wa kuchoma. Chukua kuku wa kuchoma, burudani, uzito wako unaendelea kumaintain. Umekutana na kiepe pale, kiangalie, ukipite tu, kipe hai. Ikitokea labda mara moja kwa mwezi umekula, sio mbaya. Hapo ndipo unaweza kumaintain uzito. Na kupunguza uzito kwa wiki moja unaweza ukapunguza kilogramu 1 hadi kilogramu 2. Kwa hiyo kuanzia wiki moja unaanza kuona matokeo ya kupunguza uzito. Haushauriwi kupunguza uzito kwa kasi sana, yani kwa haraka sana, kwa sababu ukipunguza uzito kwa haraka sana pia utakuja ukarudi kwa haraka. Mwili hauwezi ukakabiliana na mabadiliko ya haraka haraka kama unavyofikiria. Kwa hiyo ni vizuri ukapunguza kidogo kidogo, then ukishapungua unapungua moja kwa moja. Na ndio maana walioko kwa program za Joan Fitness kwa wiki hamna ambaye na mshauri apunguze zaidi ya kilogramu 2. Maximum wengi wanapunguza kilogramu 2 kwa wiki. Yes. Na pia kitu ambacho kinakupelekea wewe kupunguza uzito na pia kuja kuongezeka uzito kwa haraka ni kushindwa kumaintain uzito baada ya kupunguza uzito. Ukishapunguza uzito guys, haimaanishi kwamba unajiachia. Yaani sasa nimeshapata kilo zangu 60, unarudi kwenye viepe, unarudi kwenye bia na soda. No, utaongezeka tu uzito. Unatakiwa ukishapunguza uzito, basi hivi vitu unakuwa unavifanya let's say kwa mwezi mara mbili, mara moja, inakuwa sio mbaya. Yaani mara moja au mara mbili kwa mwezi unakula nje ya diet. Hii itakusaidia kuendelea kumaintain uzito wako. Sio kila siku utaendelea kula chips mayai au kila siku unabamiza tu mikate meupe, utaongezeka uzito. Na pia mara ukifanya mazoezi mara mbili mara tatu kwa wiki pia sio vibaya. Ukipunguza uzito, endelea kumaintain uzito wako kwa kufuata nyendo zile zile nzuri kiafya. Sema tofauti itakuwa sio vile sana kama ulivyokuwa unataka kupunguza uzito. Utakuwa unafanya tu mara moja moja, basi uzito wako unabaki pale pale. Ukiacha kabisa, excuse me, ukiacha kabisa, hasa kwa watu ambao uzito wao ulipungua kwa haraka, hii ndio pale inatokea uzito wake unaongezeka kwa kasi. Nadhani kwa siku ya leo maswali hayo niliyoyajibu yanatosha. Kama unahitaji program kwa ajili ya kupunguza uzito, nikucoach, nikupe mwongozo, nikusaidie, niwe mfuatiliaji wako, nitafute kupitia namba zangu za WhatsApp 0683836293. Nitumie ujumbe kwamba unahitaji program, nitakutumia maelekezo. Kuna program ya mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi sita, mwaka mmoja, zote zinatofautiana katika gharama. Ni wewe tu utaona ni ipi na kufaa. Na ukumbuke kwamba programu hii inakuwa ina mpangilio wa chakula pamoja na mwongozo wa mazoezi kulingana na vipimo vyako. Programu ya mtu mmoja haiwezi ikatumika kwa mtu mwingine, na pia nakuwa na kufuatilia mimi mwenyewe hatua kwa hatua mpaka nihakikishe unapata matokeo mazuri. Okay guys, sina la ziada kwa siku ya leo. Hakikisha una like hii video kama umeipenda, na kama unahitaji zaidi video zingine hakikisha una like ili nijue ni video gani unazihitaji zaidi. Na pia niliwaahidi kuna video ya mazoezi ya kupunguza matiti, kukaza, anyway vitu kama hivyo itakuja hivi karibuni. Kwa hiyo stay tuned, hakikisha umesubscribe na kubofya kengele. Guys, bye bye, nawapenda sana, nawapenda mno. Hakikisheni mnaangalia matangazo eh. Pia uepuke kupunguza uzito mkubwa kwa wakati mmoja. Yaani usipunguze uzito, kwa mfano kilogramu 5 ndani ya wiki moja, hiyo ni hatari. Mwili wako hujazoea, lazima uzito utarudi tena. Sawa wapenzi? I think that's all. That's all. That's all. That's all for today. Ukiwa na swali lingine uliza sehemu ya comments. Tutafuta muda mzuri niweze kujibu maswali yenu yote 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 yote. Andika sehemu ya comments hapo chini. Okay guys,